Za wakati huu. Kwa majina naitwa Juma Rashid Mbwambo, ni marketing officer wa Jatu. Jukumu nililopewa ni kutoa summary kuhusiana na kampuni kwa ujumla. Tutaelezea kwa session kama tulivyozielezea hapo mwanzo. Jatu PLC ukitaka kuifahamu, tunaanza kuifahamu kwanza kwa jina lenyewe. Mtu mwenye anaweza akajiuliza kwa nini iliitwa Jatu? Jatu inasimama kwa ajili ya neno gani? Jatu ni kifupisho cha maneno. Kwa hiyo neno Jatu ni kifupisho cha maneno. Maneno haya ni jenga afya, tokomeza umaskini. Ndio yanaunda, ukichukua zile herufi za mwanzo ndio zinaunda neno Jatu. Kwa hiyo J jenga, A afya, T tokomeza, U umaskini. Kwa hiyo ni jenga afya, tokomeza umaskini. Hii ni kampuni ya umma, wote tunafahamu kuna limited company na public limited company. Limited company kisheria ni makampuni ambayo yanaanzishwa na watu wawili mpaka 50 nadhani kwa sheria za Tanzania, inaitwa limited company. PLC, ili tuite PLC ni kampuni ya umma, na tukiita kampuni ya umma tafsiri yake ni kwamba yoyote aliye ndani ya umma wa Tanzania mwenye utayari na uwezo wa kununua hisa za kampuni husika ana uwezo wa kununua na kuimiliki, kuwa sehemu ya umiliki wa kampuni husika. Ndiyo Jatu nao, kwa sababu lengo halikuwa kuwanufaisha kikundi fulani cha watu au sehemu fulani ya jamii fulani ya watu. Ndio maana wakaamua kuintroduce kampuni hii kama kampuni ya umma, kwa maana ya kwamba umma mzima wa Tanzania au yeyote katika nchi ya Tanzania ambaye atakuwa na utayari wa kujiunga na kampuni, basi anayo nafasi ya kuwa sehemu ya wamiliki wa kampuni kwa kununua hisa za kampuni. Kampuni hii ilianzishwa rasmi tarehe 20 mwezi wa 10 mwaka 2016. Tukisema kuanzishwa, tafsiri yake imepitia michakato yote ya uanzishaji wa kampuni, kusajiliwa BRELA, kupata TIN number ya biashara kwa maana ya TRA, pamoja na kusajiliwa halmashauri kwa maana ya kupata leseni ya biashara. Ndio ikaanza kufanya kazi zake rasmi tarehe hiyo 20 mwezi wa 10 mwaka 2016. Jatu PLC imejikita katika maeneo makubwa manne ambayo ndio yanasababisha au yanatimiza uwepo wa kampuni yenyewe. Maeneo haya ni pamoja na eneo la kilimo, viwanda, masoko pamoja na SACCOS. Ndiyo? Ya. Kwa kwanza nitaelezea kwa kifupi kuhusiana na kilimo, alafu wale members wengine watakuja kuendelea kuelezea maeneo yanayofuata. Katika kilimo, kampuni ya Jatu inafanya kilimo cha pamoja, kilimo cha kushirikishana. Tunaposema kilimo cha pamoja, tafsiri yake ni kwamba tunaondoa sasa ule kila mtu kufanya kilimo cha kiyeyeyeye kuja kufanya kilimo cha pamoja ambacho hichi kina manufaa zaidi. Kama utafuatilia na kusikiliza baadhi ya ripoti kuhusiana na kilimo cha pamoja, moja kati ya faida za kufanya kilimo cha pamoja ni kwamba hata uwezekano wa kupata hasara ni mdogo. Kwa mfano, based on ripoti ambazo zimetolewa katika kilimo cha mpunga Kilombero, zimelimwa eka nyingi kwa kilimo cha pamoja, lakini katika zile eka kuna baadhi ya mashamba yalivuna gunia 3, lakini kuna mengine yalifikisha gunia 29. Lakini kwa sababu tunafanya kilimo cha pamoja, ina maana sisi tuna kaunti magunia yote yaliyozalishwa kwenye mradi mzima, tunagawanya kwa idadi za heka. Kwa hiyo walipofanya hicho kitu wakajikuta kila heka ni sawa imevuna gunia 23. Hii ni miongoni mwa faida. Ina maana kama ungekuwa unalima wewe, kuna ambao wangepata gunia 3, kuna wengine wangepata gunia 29. Lakini kwa sababu tunalima sisi, basi ndiyo maana watu wamefikia uwezo wa kupata wastani wa gunia 23 kwa heka. Hiyo ni faida ya kilimo. Lakini katika kilimo cha Jatu sio hivyo tu. Kilimo cha Jatu kinafanywa kwanza kwa kupitia taratibu ambazo kimsingi zinapunguza hata uwezekano wa kupata hasara. Taratibu zenyewe ni zipi? Kwanza, kampuni inakuwakilisha wewe katika kukutafutia maeneo. Wanakutafutia vipi? Kwanza wanatuma wataalamu, hawatafuti tafuti tu kwamba tutalima popote. Wanatafuta wataalamu. Hawa wataalamu wako wataalamu wa sheria na wataalamu wa kilimo. Wanaenda wanatuma wataalamu wao wa masuala ya sheria kwenda kuyabaini, kuyafanyia tafiti kwanza yale maeneo kwamba okay, sawa, tunataka kulima eneo hili. Je, hili eneo ni sahihi kwa kampuni kulima? Wataalamu wa sheria wanajiridhisha kwamba katika eneo tunalotaka kwenda kulima halina migogoro, aidha migogoro ya ardhi, kama migogoro ya labda mtu na mtu, migogoro ya jamii moja na jamii nyingine, lakini pia kuna migogoro ya tawala. Unasikia eneo hili kata fulani nasema ni eneo ya kata yetu, eneo hili nasema kata fulani ni eneo ya kata yetu.
Kata nyingine nayo inadai ni eneo lake. Sasa kampuni inaenda kujiridhisha katika masuala kama hayo, kisha wakishajiridhisha kwamba hili eneo lina usalama kisheria, basi wanatuma na wataalamu wa kilimo kwenda kufanya tafiti kujiridhisha kwamba eneo hili ni stahiki kwa kilimo ambacho tunataka kukilima sisi. Hiyo ni faida ya pili. Kwa hiyo hatulimi tu, tunajiridhisha. Hiyo ni faida ya pili tunaipata ndani ya Jatu. Kwa hiyo baada ya wataalamu kujiridhisha kwamba maeneo haya ni sahihi kwa aina ya zao tunalotaka kulizalisha, ndipo sasa kampuni ina purchase, inanunua yale mashamba. Ikishanunua inarudi kuyauza kwa wanachama wake. Kwa hiyo kampuni lengo sio kwa wao kumiliki mashamba, lengo ni kuwanufaisha Watanzania au jamii kumiliki yale mashamba. Inafanya hivyo kwa kuangalia pia sio tu kwamba unamiliki mashamba, lakini katika bei ambayo ni rafiki, kwa maana ya bei ambayo ni affordable kwa watu tofauti tofauti, yaani kwa kila mtu kuweza kumiliki. Naam, baada ya kuwa tunamiliki sasa mashamba, yale mashamba kampuni inayo michakato ya kuyaboresha. Miongoni mwa michakato hiyo ni pamoja na kuyageuza kuwa ni mashamba ya umwagiliaji. Mchakato huo umeshaanza kwa mashamba yaliyoko Kiteto na ni programu endelevu kwa mashamba mengine yale yaliyoko Kilombero pamoja na yaliyoko Kilindi. Lengo ni kufanyaje? Lengo ni kuwezesha sasa kampuni kuwa na uwezo wa kuzalisha malighafi kubwa zaidi kwa kufanya kilimo cha umwagiliaji ambacho kitairuhusu kampuni kulima katika msimu mzima wa mwaka, kwa sababu watakuwa na uhakika wa maji, hawatakuwa tena wakiangalia nini juu, kwa maana ya kuangalia mvua. Sasa hii ni faida ya kufanya kilimo ndani ya Jatu, kilimo cha pamoja, lakini pia kilimo cha uhakika, kwa maana unaenda kununua ardhi ambayo imeshafanyiwa tafiti, ina usalama na ni ardhi sahihi kwa zao ambalo unalizalisha. Lakini katika kilimo pia tumeona kampuni inamhakikishia huyu mkulima kwamba hautalima ukavuna tukakupa mazao yako, pia tunakuhakikishia soko la mazao yako. Hii ni faida kubwa sana, kwa maana ya kwamba sasa una uwezo wa kulima ndani ya Jatu bila stress, ukiwa una uhakika kwamba ninachokilima nina uhakika wa soko lake. Hii ni faida ya kulima ndani ya Jatu. Lakini pia inatokea kwamba wakati unafanya kilimo kuna msimu unaitwa high season, kwa maana ule msimu wa mavuno mnajikuta mmevuna watu wengi, kwa hiyo automatically supply ikiwa kubwa, demand inakuwa nini? Ndogo. Demand ikiwa ndogo, tafsiri yake ina attract na bei ya mazao kuwa ndogo. Kwa hiyo katika msimu ule wa mavuno mnajikuta bei za mazao ziko ndogo. Kampuni imeliona hilo pia ikasema ili kumwezesha huyu mwanachama wetu anayelima na sisi aweze kunufaika kutokana na kilimo anachokifanya, sisi tutaandaa na maeneo ya kuhifadhi mazao yake kama yeye ataridhia kusubiri bei ambayo ataitaka yeye kuuza zao lake. Hii ni faida nyingine tunaipata ndani ya Jatu, kwamba naweza nikalima sasa hivi nikakuta kwa situation iliyopo sasa hivi katika soko, bei ya soko ya sasa hivi mimi hainiridhishi, so nitasema mazao yangu yaendelee kubaki kwenye maghala yenu mpaka nitakaporidhishwa na bei. Na wakati huo huo kuweka mazao yako katika ghala ya kampuni hakuna tozo. Hii ni faida nyingine ambayo unaipata ukiwa mkulima ndani ya Jatu. Nadhani tunaanza kuziobserve hizi kanuni. Lakini pia kuna kanuni, kuna faida ya kuwa unasimamiwa mchakato mzima wa kufanya kilimo ukiwa ndani ya Jatu. Hii nayo ni advantage kubwa ya kufanya kilimo na Jatu, kwamba wewe ni mwajiriwa au umejiajiri sehemu yoyote uliojiajiri, au wewe ni mwekezaji, unayo mali, unayo uwezo, lakini huna taaluma ya kilimo, hujui maeneo sahihi ya kufanya kilimo husika, huna nyenzo za kilimo kwa maana ya matrekta na vitu kama hivyo, mnafanyeje? Lakini unapenda kilimo, Jatu inakupa fursa sasa kwamba una uwezo wa kuwa mwekezaji ndani ya kampuni kwa wewe kuweka tu uwekezaji wako. Bwana, gharama za kufanya kilimo hichi jumla ni shilingi 600,000. Wewe unaweka 600,000, unaendelea na michakato yako mingine ya maisha. Mimi ni mwalimu, naendelea kufundisha. Mimi ni daktari, naendelea kufanya kazi yangu. Kwa kazi yoyote, mimi nimejiajiri, naendelea na shughuli zangu. Wakati huo huo pia nalima. Unapata huduma ya kupata usimamizi wa kufanya kilimo. Hii ni faida kubwa sana. Watu wengi wanatamani kufanya kilimo. Wapo watu walishajaribu kufanya kilimo hata kwa kupitia ndugu zao. Anapenda kilimo, ana ndugu yake huko kijijini, anamwambia bana, nataka nilime. Anajua kwao alikotoka kuna faa kwa ajili ya kufanya kilimo fulani. Lakini yule ndugu unampa hela, anakwambia oh, wadudu wamekula, hakuna faida. Unampa hela, analeta janja janja, haweki mbolea sawa sawa, unapata hasara.
Watu wana give up, watu wanakata tamaa kufanya kilimo kwa sababu hiyo. Lakini ukiwa ndani ya kampuni ya Jatu sasa ukalima na Jatu, una assurance. Ya kwanza wamekuashua kwenye masuala ya bima ambayo itaongelewa kwamba ninachokiwekeza nina uhakika sitapata hasara, ila faida ndiyo jitihada kampuni inayofanya kuhakikisha ninachokiwekeza ninapata faida. Lakini kwanza kile nilichokiwekeza nina uhakika sitapata hasara. Nani hapa leo kwa kilimo anachokifanya yeye au kwa kampuni anayojua yeye anafanya nayo kilimo ambayo inamhakikishia kilimo ninachokifanya hatutapata hasara, ila kuna uwezekano wa kupata faida? Ni nadra kukuta kitu cha namna hiyo. Lakini ukiwa ndani ya Jatu, kwa sababu ya manufaa yanayopatikana kwa njia ya bima ambayo yataelezewa kwa kina, una uwezo wa kufanya kilimo ukiwa na assurance ya mtaji uliowekeza wakati wa kufanya kilimo. Haya ni manufaa ya kulima na Jatu, manufaa ya kupata usimamizi wa kilimo chako kuanzia hatua ya awali mpaka hatua ya uvunaji, lakini pia kuwa assured kwamba una uhakika kupata masoko kwa mazao unayokuwa umeyazalisha. Hiyo ni eneo la kwanza ambapo Jatu imejikita. Eneo la pili ni katika eneo la viwanda ambapo napenda kumkaribisha mwezeshaji mwenza aweze kuelezea kuhusiana na sekta hiyo ya viwanda ndani ya Jatu. Asanteni.
Alivyotangulia mwana masoko mwenzetu, mimi nitaelezea kwenye sekta ya viwanda. Jatu kama Jatu tumekuwa na maendeleo makubwa sana kwa muda mfupi. Tuna uwezo wa kuwa na viwanda vyetu kufanya production ya vile vitu ambavyo tunalima. Kwa kuelezea vile viwanda ambavyo tunavyo hapa hapa Tanzania ni vya kwetu wenyewe, ambapo uhitaji kwenda sijui nchi ya jirani uwe na passport ukaangalia kiwanda, ni hapa hapa Tanzania. Na tuna kiwanda Morogoro, Kilombero, kina kwa ajili ya kuprocess mchele, na pia tuna kiwanda kingine Dodoma Kibaigwa kwa ajili ya mafuta ya alizeti, na pia tuna kiwanda kingine kipo Tanga Kilindi kwa ajili ya maharage. Kwa hivyo Jatu kama Jatu inamsaidia mwanachama wa Jatu anakuwa na uhakika kwamba niko kwenye kampuni ambayo nalima, at the same time nina kiwanda, mimi ni mmiliki pia. Kama alivyotangulia kuongea yule kiongozi wa kwanza alisema kwamba ukishakuwa Jatu wewe tayari ni mmiliki au ni investor. Kwa hiyo una uhakika kwamba pesa yako unapoweka kwenye kilimo, kuna viwanda vitakusaidia wewe kama mwanachama kuweza kuwa na uhakika kwamba hela yangu haijapotea bure, kiwanda ni cha kwangu, mimi ni mmiliki kwa sababu ni mwanachama hai. Lakini pia kwa nini Jatu imeamua kufanya viwanda, imeamua kuwa na viwanda vyake binafsi? Kwa sababu kule kule kwenye mashamba yetu ambapo tunalima, Jatu imeamua kusaidia viwanda hivi ili kazi iwe nyepesi pia. Yaani huyu mkulima ambaye analima, process yake ya kulima, kuvuna, kufanya packaging, yaani haihitaji umbali mrefu. Kwa hiyo huko kwenye mashamba na viwanda vyetu viko huko huko. Na pia kama Jatu kwenye sekta ya viwanda inakusaidia wewe mwanachama ambaye tayari ni mwanachama wa Jatu kupata gawio lako la mwaka every year, ambapo mwaka wetu wa fedha kama Jatu huwa ni tarehe 30 mwezi wa 4 kila mwaka. Hiyo unaweza uka note down kwamba every year huwezi kusahaulika kwenye gawio ambayo ni faida kama mwanachama ambaye umewekeza, umelima, na ndio faida ambayo kubwa ambayo utakuwa unajivunia kuwa mwanachama ambaye yuko kwenye kampuni ambayo ina viwanda. Tunajua serikali yetu ya Tanzania ina viwanda, lakini kuna wawekezaji pia wana viwanda hapa, lakini Jatu sisi tunajivunia kwamba tuna viwanda vyetu wenyewe wa Tanzania. Ya, nadhani kwenye sekta ya viwanda ni hayo tu.
Jatu. Kwa majina naitwa Rafael, nipo hapa kuelezea katika swala la SACCOS. Ndani ya Jatu kuna kitu kinachoitwa Jatu SACCOS. Tunaposema Jatu SACCOS ni SACCOS ambayo tayari iko ndani ya Jatu, lakini kuna vigezo ambavyo unatakiwa uwe ni mwanachama wa Jatu SACCOS, ambapo kigezo mojawapo cha kwanza unatakiwa ni uwe ni mwanachama halali wa Jatu, ndio utafanikiwa kuwa mwanachama wa Jatu SACCOS. Kuna faida mbalimbali za kuwa ndani ya SACCOS ya Jatu ambayo unaweza ukapata mikopo ambayo mikopo imegawanyika katika sehemu kuu mbili. Kuna mikopo ambayo ina riba na mikopo mingine inakuwa haina riba. Ambapo mkopo wenye riba Riba yake inakuwa ni isiyozidi 10%. Na vile vile katika mikopo ambayo ina riba tunakuta kuna swala la kilimo, ambapo Jatu SACCOS, kwa mfano wewe unataka kulima shamba lako, kwa mfano unataka kulima eka moja ya mahindi, na gharama ya kulima eka moja ya mahindi kuanzia kufanya land preparation mpaka unavuna mpaka una wadudu kila kitu inakuwa ni tuseme 600,000. Sasa Jatu wewe kama mwanachama unatakiwa ulipe 1/3 ya gharama ile ya kupanda yale maharage, ambao tukisema kwa mfano kwa 600,000, 1/3 itakuwa ni shilingi 200,000. Kwa ile 200,000 wewe utaitoa kwenye Jatu SACCOS. Ukishaitoa kwenye Jatu SACCOS, ile gharama nyingine ambayo inabakia itatolewa na Jatu, ambayo itasimamia kuanzia kwenye kukodisha shamba, kulima mpaka mwisho wa siku unapovuna. Faida inapopatikana, ile 200,000 ambayo uliweka mara kwanza, wewe utaamua ibakie kule, ibakie kama akiba yako. Vile vile katika Jatu SACCOS kuna kitu kinachoitwa bima, ambapo kuna bima ya afya na vile vile kuna bima ya mazao. Katika swala la bima, ningependa kumkaribisha mwenzangu pale ili aweze kuelezea swala la bima. Asanteni.
Jatu. Kwa majina naitwa Angelina James Matayo. Nitaelezea kipande cha bima katika Jatu. Jatu wanatoa bima kwa wanachama wake, wanachama ambao ni hai. Katika bima, kama mwenzangu alivyokwisha kuongea, kuna bima ya afya na bima ya mazao pia. Katika bima ya mazao, Jatu inamuhakikishia mkulima ambaye ni mkulima wa Jatu hapati hasara, zaidi atapata faida. Hapatije hasara? Ni Jatu ina endapo labda hali ya hewa itakuwa haiko vizuri, kuna sometime mabadiliko ya hali ya hewa, ukashindwa kupata mavuno vizuri, Jatu inatoa bima kwa wakulima ambapo inamrudishia fidia mkulima wa Jatu ambayo anafidiwa pesa za gharama za kilimo katika msimu husika. Vile vile Jatu inatoa huduma ya afya. Hii kama wewe ni mwanachama wa Jatu, kunakuwa kuna bima ya afya. Hii bima ya afya, kwa mfano wewe ni memba wa Jatu, unapewa bima ya afya ambayo gharama yake haizidi 100,000. Na hiyo gharama yake ambayo haizidi 100,000, unakuwa na, let's say wewe ni mwanachama, kunakuwa na, ni mke au mume pia na watoto wanne ambao wanaruhusiwa kwa gharama hiyo hiyo isiyozidi 100,000. Kwa hiyo ukiwa ndani ya Jatu ni mambo mazuri kama hayo. Asanteni kwa kunisikiliza.
Jatu? Naam, kwa nafasi nyingine napenda kuelezea kuhusiana na upande wa masoko. Tumeshaona procedure kuanzia mwanzo, kwa maana ya tumefanya mchakato wa kilimo, tumetoka tukafanya mchakato wa viwanda, lakini tumeona pia na mchakato wa namna SACCOS inavyotusaidia sisi kutekeleza kilimo chetu mpaka kufikia bidhaa. Nao tunayo bidhaa mikononi mwetu. Tunazo bidhaa mikononi mwetu, tunaziuza kwa mfumo upi? Tunazifikishaje sokoni? Tunanufaika vipi kulingana na zile bidhaa? Masoko yetu yako vipi? Kama nilivyoeleza hapo awali kwamba katika kuuza bidhaa zake kampuni iliamua kutumia mfumo wa biashara ya kushirikishana, umezoeleka kwa jina la kigeni network marketing. Network marketing business si biashara ngeni, ni biashara ambayo pengine hata wewe unaifanya. Sema tofauti ya unavyoifanya na utakavyoifanya huku ni kwamba unavyofanya sasa pengine hulipwi, ila utakavyoifanya huku utakuwa unalipwa. Nimetoa mfano kwa maana ya kwamba naweza nikamwona brother hapa amevaa shati zuri, nikalipenda, nikamwambia okay fine brother, nimependa shati lako, umependeza, na mimi nahitaji niwe na shati kama hilo, umenunua wapi?
Nikamwambia bwana, hili shati nimelinunua Jatu Fashion. Ah, Jatu Fashion inapatikana maeneo gani? Akanielekeza inapatikana hapa hapa hapa. Nikafika na mimi nikakuta ile bidhaa, ile shati nikalinunua. Na mimi nikaenda na mimi nikapendeza kwa upande wangu, nikakutana na mtu ninayemfahamu. Naye akaniambia, "Hey brother, nimependa shati lako. Umelitolea wapi?" Jatu Fashion. Naye anaenda kununua. Nakutana naye, anakutana na watu wanaofahamiana nao. Nao wanalipenda, wanaenda kununua. Mwisho wa siku mnaweza mkajikuta mmetengeneza mtandao wa watu hata 100, 200, 1000 ambao wote mmenunua lile shati, lakini taarifa zilianza kwa yule bwana aliyenishirikisha mimi na mimi nikashirikisha na washirikisha. Utofauti sasa uliopo ni kwamba kwa huyu bwana kunishirikisha mimi na kuwa sababu, kwa sababu huyu bwana ndo anakuwa sababu ya Jatu Fashion kuuza mashati yote hayo. Kama yeye asingenipa taarifa ya wapi amenunua shati, mimi nisingepata lile shati pengine. Lakini kwa huyu bwana kuwa chanzo cha mimi kupata taarifa ya hili shati, Jatu Fashion hawajamlipa, japo amewasaidia wao kufanya masoko. Sasa Jatu inafanya kitu cha namna hiyo. Kwa hiyo ukiangalia hizo ni kitu ambacho mara nyingi sana tunakumbana nacho. Viatu, umenunua wapi kiatu, umenunua wapi hichi, bidhaa gani umenunua wapi? Tunashirikisha watu na kuwaeleza vitu vingi sana, umenunua wapi hiyo simu, umenunua wapi hichi, katika mambo mengi sana. Lakini tofauti ni kwamba kwa kufanya yale masoko, kuwasaidia wale watu kupata hao wateja, sisi hatulipi. Sasa network marketing ilivyo ni kwamba kwa wewe kumshirikisha mtu unapata sehemu ya faida inayotokana na wewe kumshirikisha. Now, katika mfumo huu wa masoko sasa, kampuni nayo inanufaisha wanachama wake kwanza kwa namna kubwa mbili. Tumesema namna ya kwanza ni kwa mwanachama yule kutokuwa na kiroho cha upekee wake, yani kutokuwa na roho ya umimi na kuamua kwamba kwa sababu natumia bidhaa za Jatu na ujua ubora wake, hapana, nitamjulisha ndugu yangu, jirani yangu, rafiki yangu au jamaa wa karibu. Kaambia bwana, karibu utumie bidhaa za Jatu kwa sababu huku kwa kutumia bidhaa unapata bidhaa yenye ubora, lakini pia unalipwa kulingana na unavyotumia hiyo bidhaa husika. Sasa kampuni itamnufaisha huyu mwanachama kwa namna kuu mbili. Kwanza, kwa wewe kumshirikisha ndugu, jamaa au rafiki yako kujiunga na mfumo huu wa kampuni na kunufaika nao. Kwa kila mtu utakayemshirikisha kwenye fursa, kampuni itakulipa. Na kampuni itakulipa mpaka kizazi cha tano. Tukisema kizazi cha tano, tunamaanisha kwamba kwa wewe kumweleza mtu wa kwanza, yule anakuwa ni kama uzao wako wa kwanza. Kutokea kwako kumpa taarifa naye akakubali kujiunga na kampuni, yule ana act kama uzao wako wa kwanza. Na yeye atakapomshirikisha mtu mwingine, ule utakuwa ni uzao wake wa kwanza, lakini kwako utakuwa ni uzao wa pili. Sasa hivyo hivyo kwa mfumo huu wa kushirikishana mpaka mwisho itakuwa ni uzao wa tano. Sasa utanufaika kwa kila watu watakao kuwa wakishirikishwa ndani ya kampuni kuanzia uzao wako wa kwanza mpaka uzao wa tano. Katika uzao wa kwanza, kwa updates za taarifa zilizoko sasa hivi ni kwamba kila mtu utakayekuwa unamshirikisha kwenye mfumo huu wa kampuni utakuwa unapewa malipo ya shilingi 3,900. Lakini kwa wale watu watakaoshirikishwa na watu uliowashirikisha utakuwa unapewa malipo katika kila atakayekuwa anashirikishwa na watu uliowashirikisha, utapewa kwa maana ya kizazi chako cha pili utapewa shilingi 3,000. Kizazi chako cha tatu utapewa shilingi 1,500, kizazi chako cha nne utapewa shilingi 1,000 na kizazi cha tano utapewa shilingi 500. Hii kampuni kidogo inakupa assurance. Tunaenda kule dukani tunanunua bidhaa, tunanunua unga, hatujui mazingira ya uandaaji wa ule unga, hatujui yameandaliwa katika mazingira gani. Kuna mazao yanatumia makemikali, kitu ambacho tunaathiri hata miili yetu na afya zetu kwa kuyatumia, hata japo ni kidogo kidogo, lakini unaathiri. Lakini kampuni hii kwa sababu wao wameanza ardhini kulima zao, wakalivuna, wakalichakata, wakaliingiza kiwandani, wakapata bidhaa, ikakufikia wewe bidhaa. Kimsingi ina maana unakuwa na assurance hata ya usalama wa ile bidhaa, tofauti na huku kwingine ambapo tunaenda kununua kwa sababu hatuna namna. Lakini kwa sasa hivi kwa sababu una uwezo wa kuwa na namna ya kununua bidhaa ambayo ina ubora iliyoandaliwa kuanzia shambani mpaka inapokufikia, basi ni bora zaidi kutumia bidhaa za Jatu kuliko bidhaa za makampuni mengine. Lakini hata mafuta tunajua kampuni inazalisha mafuta ni alizeti. Alizeti ina sifa kutokuwa na cholesterol, si ndio? Watu wanapata magonjwa baadaye, mishtuko, mapresha, si moyo, kutokana na mafuta tunayoyatumia sasa hivi. Lakini Kwa kujenga utamaduni wa kutumia mafuta yanayozalishwa na Jatu, una uwezekano mkubwa wa kuepuka changamoto hiyo. Hiyo ni namna ambavyo Jatu katika upande wa masoko inaweza ikawa imekusaidia sana. Napenda kushukuru kwa usikivu, asanteni sana.
Wangapi ni mara ya kwanza kufika leo? Okay. Wangapi wameshahudhuria semina hizi angalau mara moja, mara mbili? Mabackbenchers. Habari za asubuhi. Leo mimi nataka nizungumzie katika namna ya kuelimisha kwa nini Jatu na maono ambayo yanaendana na hilo neno jenga afya, tokomeza umaskini, kwa nini kwa kweli ni siri iliyoshuka katika maisha yetu kwa wakati wake na majira yake, na kwa nini usijisukume, usijirahisishe kulinganisha kiharaka haraka. Utakosea tu, najua utakosea tu. Sasa ukiniangalia mimi itosheleze mi karibu na miaka 60 sasa, bado miezi itosheleze kuambia kwamba nataka nisimame upande wa ulinganisho kukuaminisha Jatu ni kitu tofauti sana sana na wengine au na mambo mengine ambayo yanafanyika katika juhudi za kutokomeza umaskini. Jatu nirahisishe tu, imejikita kwenye kuondoa umaskini, lakini umaskini wa aina gani? Umaskini Jatu inaojaribu kuondoa, au sisemi inajaribu, imeanza kuondoa kwa wachache ambao waliwahi, ni umaskini wa kipato. Tuseme wote, umaskini wa kipato mara nyingi huwa unazaa aina nyingine za umaskini. So, ukitaka kuielewa Jatu vizuri, angalia kwenye umaskini wa kipato. Sasa umaskini huu una siri moja tu, siri moja tu. Unapataje kipato? Sasa mtu akikuuliza, kwa wale ambao mko tayari kwenda kama wana masoko, afisa wa masoko, kwani nyewe vipato mnapataje? Mmoja aliuliza, sasa hii SACCOS mnatoa tu mikopo bure, faida hii SACCOS itakufa tu. Lazima ujue Jatu inatengenezaje kipato. Usipodaka pale utakwepa maswali, utakimbia, utaonekana nawe tapeli tu. Weka 200, ukigeuka huko zimeshakuwa milioni. Kwa hiyo kitu cha kwanza nataka tukubaliane kabisa. Siri ya kwanza ya Jatu ni mtazamo. Mtazamo bwana, wangapi wana mimi kitambi changu nakifanyia mazoezi kweli karibu kitaisha. Mimi nakula na wewe unakula na wewe unakula. Kuna mashindano. Jamani, kuna mashindano ya kula katika maisha yetu. Hiyo ni siri ya kwanza ya Jatu. Usithubutu kushindana kula. Kuna mwezeshaji mmoja hapa alisema ili kipato chake kikue, ingekuwa kweli kula ulipwe, basi we kula tani 10 ili kipato kiwe umeumia, kwa sababu huwezi. Sawa. Sasa tunakuja kwenye lugha tunayoita kwamba Jatu ni mfumo wa maisha. Na kwa sababu Jatu ni mfumo wa maisha, inaendana vizuri kabisa na maana ya biashara. Wangapi tuko pamoja? Biashara sio kuwa na gari. Biashara sio kuwa na nyumba. Biashara sio kuwa na bodaboda. Biashara sio kuwa na shamba. Biashara ni kuwa na mfumo wa kutumia hivyo. Tuko pamoja? Biashara yoyote ni mfumo kwanza kabla haijawa kitu. Wangapi tuko pamoja? Kwa kitu cha kwanza, wewe ukitaka kuwa mwanajatu, tafsiri Jatu kama mfumo wa maisha. Kitu cha kwanza Jatu inafanya, inambadilisha aliyeajiriwa na kilimo anakuwa mwekezaji kwenye kilimo. It transforms a peasant to a farmer. I repeat, it transforms a peasant to a farmer.
A peasant is a laborer in a farm. A farmer owns a farm. Wangapi wamedaka hiyo? Kwa hiyo kama wewe uko popote ulipo, anunua mashamba Morogoro, sijui na nini, ule mfumo wa kununua mashamba ni mateso. Mara nyingi inakuvuta, unajikuta umeajiriwa kwenye kilimo badala ya kuwa mwekezaji kwenye kilimo. Na mara nyingi takamua asset zako zote, kama ni pesa ilikuwepo, utanunua ulivyonunua, ni mashine na nini, baada ya mwaka moja mwili huna nguvu tena, kila kitu juu ya mawe, hasira na kukata tamaa. Jatu inasema hivi, inakubadilisha, inakukomboa kutoka kuwa mwajiriwa wa kilimo, unakuwa nani? Mwekezaji kwenye kilimo. Sasa angalia mfumo unavyofanya kazi. Cha kwanza, wataalamu wanaojua ardhi inaweza kulima mahindi wanajua. Wako wataalamu wanajua kabisa hii ardhi hii ukilima mahindi yanatoka, si ndio? Unataka uumize kichwa chako wewe uzunguke Tanzania nzima kutafuta ile eneo? Hapana. Kwa hiyo kuna huduma zinazoenda kwenye uwekezaji huu. Huduma mojawapo kutafuta mashamba. Ndio utasikia sasa Jatu tayari shamba Kiteto, Kilindi, Kilombero kule, na mengine yanatafutwa makubwa. Na ndani ya hayo mashamba sasa sifa zote za hii shamba inafaa kilimo linajibiwa. Sasa halijibiwi kwa sababu huyu aliyeenda kutafuta ni yeye, linajibiwa kwa sababu ni Jatu imeenda kiuwekezaji. Sasa hilo jibu linapokamilika zinapatikana eka 1500 na kadhalika. Sasa angalia sasa tangazo linatoka, jamani, Kiteto tuna eka 500, kila eka ni laki ngapi? 550,000. Sifa hiyo 550,000, kwanza unamiliki ardhi, tunaita virtually, lakini kwa kweli unayo, kwa sababu tutapewa vyeti. Unayo hiyo ardhi, unayo kabisa, unayo. Na ndani kuna hela ya kuisimamia kila mwaka, nadhani kuiandaa, kulima, kupanda, kupalilia, mpaka kuvuna, mpaka siku ya mwisho kwenye kilimo cha uwekezaji unaletewa taarifa, unaambiwa bwana, mwaka huu kama ulikuwa na eka 5, kila eka imetoa gunia 25 au 30. Sasa angalia nguvu ya umoja huu, sio ushirika wa kawaida. Kwanza umegeuka wewe sio mwajiriwa, wewe ni mwekezaji. Umekaa ofisini kwako, umetoa 550,000 yako, unaweka Kiteto. Kilindi maharage nadhani iko juu kidogo, lakini haijalishi, unaweka yako pale. Sasa huduma zinazovutwa na mfumo wa Jatu kuihudumia hiyo eka au hizo eka ili zizalishe mazao kwa kiwango cha kisasa, very high productivity, sio ubabaishaji. Wawekezaji mko tayari? Kingine katika hii fursa hii inazalisha malighafi. Naenda tu haraka sasa. Si umeshakuwa mwekezaji? Kumbuka kuna huduma za kiuwekezaji zitaingia hapa. Sawa. Sasa raha mojawapo unaweza ni hii hela ningetaka niwe na eka 5 lakini hapa nina hela ya eka 2 tu. Okay. Sasa hii sikutaka kuiweka hapa, kuna SACCOS inakuambia itakupa hiyo hela iliyobakia pale, inakukopesha. Kwa hiyo inakuambia jiunge na SACCOS ili ukitaka kuwekeza hapa itakuongezea nguvu. Sasa alafu hamna riba. Sasa kwa namna fulani hamna riba. Sasa hii SACCOS itakufa. Angalia huu mnyororo wa thamani kwanza mpaka ifike hapa kabla hujahamaki. Okay. Pride wanaambiwa ukishindwa kulipa wanakufuata, watasomba mabakuli na kila kitu ili ulipe, si ndio? Lakini hapa mfumo utauangalia wala haukufuati, inajilipa ndani kwa ndani. Mradi wewe una ardhi yako hapa na umewekeza na kilimo kimefanyika, mazao yakitokea hapo, hata wewe mkopo unajilipa juu kwa juu, wewe wala ukosi usingizi. Mmeelewa kilimo cha Jatu jamani? Kina sifa kubwa mbili. Ya kwanza ni nini? Inakugeuza wewe unakuwa sio mwajiriwa, unakuwa mwekezaji. Lakini baadaye inatatua, Tutaona tukifika hapo inavyotatua umaskini wa kipato. Okay? Tumeambiwa tukikaa vizuri hapa na huu mfumo ambao upo, unapata faida yako ya kwanza, tunaita unazalisha mazao ambayo utayauza sokoni kwa bei ya sokoni. Kwa hiyo weka hiyo akilini, hii ni faida ya kwanza. Kwa sababu wewe mwekezaji lazima upate faida. Okay? Hii hapa. Kuna faida. Hii faida haisubiri auditor. Ili sio gawio. Kumbuka, hii ni faida, sio gawio, ni faida. Labda hapa CEO niruhusu niseme hivi, kwenye mfumo wa JATU uliopo, mfano sehemu ya ardhi yako ile ina mawe mawe kidogo, labda ilitengeneza magunia 10 tu, ya ndugu yangu hapa ilikaa kwenye rutuba sana kwa sababu ya mvua na nini, hii ikazalisha labda magunia 45. Sasa nikasema kwa hiyo mimi nipeni 45 mpe 10. Sasa ukiwa na ile wazo hufai kuwa JATU. Kwa sababu hii hewa tunaovuta, kuna mtu analalamika hapa kwamba huyu jamaa anavuta nyingi sana kuliko wewe. Kuna vitu lazima uvitazame kiwastani. Ukianza kubinafsisha tumeumia. Kwa hiyo JATU inachosema, kwa sababu huduma zilizoingia kwenye shamba hazikutofautisha eka yako na eka yake. Mazao yanapokuja tunatamka tu kwamba shamba hili mwaka huu kila eka imetoa kwa wastani magunia kadhaa. Tuko pamoja mpaka hapo? Hiyo ni namna ingine ya upamoja. Sawa? Kwa hiyo ukipata magunia 30 hapa, anza kupiga akili sasa. Msimu umepata magunia 30 kwa eka, milioni inanunua eka 2, eh? Sawa? Kwa hiyo ni magunia 60. Sasa naenda vizuri, hujaenda kwenye kiwanda bado, bado. Nasema wewe umeamua mimi navuka moja kwa moja huko, nataka zangu sasa hivi. Okay. Sasa peleka sokoni uza. Shilingi ngapi gunia? Halo, mama masoko. Gunia la mahindi shilingi ngapi?
Inategemeana na bei ya
Tupe kwa mwaka huu kwa sababu ya shule, we tupe namba.
tunapiga labda 610 mara 100.
Hiyo ni kilo, nataka kwa gunia shilingi ngapi? 61,000 na okay. Sasa hesabu iwe rahisi, 60,000. Sawa? Sawa. Jamani, hapa na magunia mangapi? 30 mara 2, si ndio? 60 nazidisha kwa 60,000 napata shilingi ngapi? Wale wakali wa mahesabu, 6 mara 6 mara 6, weka na sifuri zake, unapata shilingi ngapi? Eh? Ngapi? Magunia yako 60. Sawa. Ninauza 60,000 moja. Kwa hiyo kuna 1000 inakaa pale, nina 60 mara 60, 3,000. Kwa hiyo hapa ni milioni karibu 4 kasoro laki 4. Kwa hiyo milioni 3,600,000. Nipe benki. Nipe benki. Naweka milioni hapa, natoa milioni 4 hapa kasoro laki 4. Nipe hiyo benki. Nipe. Unaweza ukapata 3,000. Asilimia si moja au mbili kwa mwaka. Hiyo ni kwa mwaka, hii ni kwa msimu. Nimeweka milioni shamba nikalipa nadhani 200,000 ndio 350,000 ndio kununua shamba, 200,000 ndio gharama za uendeshaji na nini. Kwa hiyo 550,000 nimeweka milioni na eka 2. Msimu na katika miezi 6 nina milioni 3,600,000 kwa milioni yangu. Na hilo shamba lipo, unajua. Haijapotea. Nipe benki inayokupa hiyo, nipe. Utajibu mwenyewe. Mi naita naanza kutatua tatizo la umaskini wa kipato. Sasa unaweza kusema mimi milioni sina, na 300,000 tu. Okay. Kwa hiyo JATU SACCOS itakupa ile 700,000. Tuko pamoja? Kwa hiyo wewe ulichowekeza hapa ni 300,000. Ukapata eka 2. Zimetoa 3,600,000. Kwa hiyo tunachosema ondoa tu hiyo 700,000 irudi ili iendelee kuzalisha. Umebaki na ngapi hapa?
2,900,000. Nipe benki. Unaweka 300,000, unapata 3,000,000. Nipe. Sio kiini macho, ndio hivyo. Piga makofi sasa. Sasa kuna raha ingine. Watoto akina nani wanafanya kazi hapa kwenye huu mfumo? Eh? Bwana usiongee kama wale watani zangu, useme fifi, wewe sema wanani wanafanya kazi kwenye hii mfumo? Simama basi useme kwa sababu. Sisi. Umedaka hiyo faida ingine imejificha hapa. Akina nani wanaofanya kazi kwenye huu mfumo wa kilimo? Si watoto wetu? Si ndugu zetu? Natatua tatizo la ajira, lakini nyuma natatua tatizo la kipato kwa wengine. Sio tu ndani ya Jatu na wengine. Tuko pamoja? Hapa tutaleta wanasayansi. Jatu nilivyoiangalia ni fursa kubwa sana sayansi iingie kwenye kilimo. Tanzania sayansi, milango ya kuingia kwenye kilimo chetu imekuwa mtihani kweli. Niko chuo kikuu cha Nelson Mandela Arusha, naelewa ninachokisema. The desire is to bring science into agriculture. Sio kitu rahisi. Lakini kwa mfumo huu ni huduma ambayo sasa inaweza ikaingia hapa. Tukaambiwa kama kuna wadudu, kama ni nini, ni kitu gani kifanyike kugarantii yale magunia 30 40 yanatoka. Kwa hiyo kuna vitu vingi. Kwa hiyo Jatu iangalie kama kweli ni mkombozi kwa namna hiyo. Ni kilimo. Lakini ni kilimo cha kisasa, cha kisayansi. Kinacho kwanza kinakufanya uwe mwekezaji, sio mwajiriwa wa kilimo, mwekezaji kwenye kilimo. Na wewe unaweza ukaingia ukafanya kama mtaalamu, hatukatai. Kwa hiyo unaweza ukapata mwekezaji na pia ukawa mwajiriwa, yote double double, inawezekana kabisa, kwa sababu tunatambua taaluma za watu. Ukitufaa utaingia huko. Kwa hiyo usipende tu kuwa hapa, amua pia uingie hapa. Sasa ingine nitabakisha kwa siku ingine kuhusu na kilimo. Niendelee mbele au nisubiri swali? Sasa angalia sasa, kuna shida inakuja hapa. Sio alikuwa anaongelea mambo ya mawakala na nini. Niliambiwa hapa kilo ya mahindi hapa shilingi 200, 250. Mpaka ikifika kwenye kiwanda hapa ni 600. Tuko pamoja? Kilo ifike hapa kwenye kiwanda inanunuliwa 600, kitu kingine mpaka 800. Huyu hapa nani anayechukua hii hela huyu? Eh? Dalali. Halo? Umeshaona kitu kingine? Nimeshatoka huku, nimeshalima huku, mazao yapo sasa nataka yaende kiwandani. Hey, juzi tarehe 1 kuna mwekezaji mkubwa akafungua kiwanda likubwa sana hapa, si ndio? Si ndio atakachokuwa anafanya? Anaenda ananunua, anapeleka kwenye kiwanda. Tunasubiri hapa hii bei itakuwaje? Hii inaweza kuwa ndio changamoto hii au sijui riski, sijui tuite, tutaitazama. Lakini hapa hii nani anachukua hii hela? Madalali wenye masemitrela, si ndio? Wananunua huku anaenda kuuza hapa. Sasa nikikwambia Jatu inataka hao madalali waondoke, akai Jatu, unasemaje? Tunaenda taratibu. Simelima mwenyewe, umelima wewe mwenyewe, umkabidhi dalali akupelekee kiwandani kwako, eh? Haya. Kwa hiyo tukubaliane, Jatu ni mfumo wa maisha, lakini pia ni mfumo wa biashara. Part 1 inalima kama mtekelezaji wa maono ya wawekezaji walionunua mashamba. Sasa mimi niende tu haraka hapa, maanake kiwanda tunajua, peleka ngano, peleka mahindi au mpunga, utatengeneza bidhaa hapa. Lakini naambiwa ikitoka hapa ikienda kule, kule kilo ya unga 1000, 1200. Hapa ilikuwa 800. Nani anachukua hii 400 hapa?
Dalali, distributor huyo dalali. Kwa nini Jatu asifanye hii pia? Unaanza kuona siri ya Jatu. Kwa hiyo usishangae ukakuta kilo ya unga ya mchele ikifika pale unaona kama bei nafuu, unaona kama tunakula hasara vile. Huyu dalali kaondoka na huyu dalali kaondoka, ni Jatu mwenyewe. Kwa nini hiyo faida isirudi kwa mwekezaji? Faida ya kwanza, mazao ulionayo. Faida ya pili, efficiency, tija. Tuko pamoja? Sasa tuwe wabunifu, wana masoko waseme soko linahitaji nini, kiwanda kinachakata, tunaenda pale. Sasa hii ya huku kijana huyu ameeleza vizuri sana waliokuwepo. Hii ya kula ulipe na namna unavyopata yale mafaida, milioni 50 kwa mwezi. Unajua unaweza kudhani kama utani, lakini sasa kuna kitu kingine. Jamani, uwe sitamki majina mimi. Linganisha na aina ya masoko, kampuni zingine zipo zinazouza bidhaa, multi-level marketing concept zipo, wanauza madawa, vipodozi, wanauza na vitu mbalimbali. Swali la kwanza anasema soko tunaliona na magodoni tunaona, walaji tunaona, viwanda viko wapi? Viwanda vinavyochakata hizo bidhaa viko wapi? Eh? Mashamba yanayozalisha malighafi kulisha hivi viwanda yako wapi? Eh? Hujui hata yako wapi. Siri nyingine ya Jatu hiyo. Mashamba yanayolima malighafi ya viwanda vyetu yako wapi? Na mtu alinifundisha jina siku ile tulikuwa tunasemaje? Here here. Viwanda vinavyochakata viko wapi? Here here. Masoko here here, ambayo na wengine wanayo. Lakini kuna siri nyingine sasa. Hili soko ni nani? Hili soko hili. In the real sense ni nani? Kuna swali sema wateja wasipungue na nini? Okay, minimum. Idadi ya chini kabisa ya soko ya wateja wetu itakuwa ngapi? Nani anaweza kunipa hilo jibu? Nione kama tuko pamoja. Idadi ya chini kabisa ya wateja wa Jatu ni nani? Yes sir.
Idadi ya wanachama.
Yes, I said simama, pigeni makofi huyu jamaa. Mwekezaji huyu anakula. Kwa hiyo kama hawa tukiwa hapa hapa tukafika milioni, ina maana minimum tuko milioni kwenye soko. Sasa piga mahesabu ya kila mtu tule kilo 100 100. Kwa nini Jatu iumbe? Vijana wataajiriwa hapa, kazi mbalimbali kule tayari mmeshaanza na nafurahi. Kwa hiyo mimi nikaa nasema kuielewa Jatu kimsingi ni mfumo wa maisha, ni mfumo wa biashara. Imejikita kwa namna gani kwa ujumla wake? Inakufanya wewe kama mwekezaji, wewe unadhani ni hapa tu. Hizi tunaitaga ni derivatives. Siri iko hapa. Sasa angalia faida ya kwanza, we lima utavuna. Sasa ukiwa wewe ni wanaita shrudi, sio rudi, shrudi, maana wewe unafanya maamuzi ya kibiashara, unaweza kuwa balozi. Na kama wewe kweli ni patroni na kampuni yako utakula, tuko pamoja. Kwa hiyo hiki kiwanda hiki kinakuhudumia wewe mwenyewe na ni chako. Kwa hiyo kifupi, unamiliki hapa, unamiliki hapa, unamiliki hapa, unamiliki hapa, unamiliki pale. Kwa hiyo unamiliki mnyororo wote wa thamani. You actually not only you own, you manage the entire value chain ya hawa watu 1,000,000 ambao watakuwepo kama wanachama wa Jatu. That is powerful. Sijui nyewe mnaonaje? That is powerful. That is powerful. Alafu angalia sasa raha ya hii. Mwenyekiti, unaona mimi ndio mwenyekiti. Sasa mbona najichanganya hapa? Sio? Tunataka tuende kila wilaya, si ndio? Sasa jamani, angalia impact kwenye maisha ya watu. Yule ndugu yako ambaye yuko kijijini, unataka umpe nini? Umpe 1,000,000 au hiyo milioni umwambie mama, baba, nimekuwekezea hapa. Tafakari na mimi. Hebu tafakari tu. Si unataka umsaidie mtu. Wanasema usimpe samaki, mpe ndoana na nyavu akavue.
Lakini hapa kuna nyavu aina mpya. Kwa hiyo unaweza ukamtega mtu na ni miezi 6 tu anaona matokeo. Mwambia mimi nakupa milioni. Kuna wazee wa kwetu ukimpa milioni ujue hata kosa kwenye kilabu. Lakini ukimwambia bwana mimi kwa miezi 6 vumilia, nimekuwekea kitu hapa, eka zake 2, 3, 4. Wewe angalia ulivyomkomboa rafiki yangu. Tuko pamoja mpaka? Tuko pamoja. Kwa hiyo mimi nilichotaka kuwaelezea kifupi, Jatu ni mfumo wa maisha, ni mfumo wa biashara. Una nini? Una kilimo, una viwanda, una masoko. Na kwa sababu pesa kidogo wanasema inaleta shida, ina mfumo wa pesa pia kuhakikisha anayethubutu kuingia anakuwa hana tashwishi wala shaka kwamba atajisikia ni mwekezaji. Unajua watu wanasema unaweza kuwa nacho lakini hakikusaidii. Tuko pamoja mpaka? Kwa hiyo usidhani wewe kwa sababu huna 700,000 ila una 300,000 wewe ni maskini kuliko ambaye ana milioni anajishauri kuwekeza. Unaweza kuta wewe mwenye 300,000 wewe ndio janja zaidi. Si ndio? Ndio maana jamani, hili ni somo lingine. Kuna tofauti kati ya mkopo na deni. Wangapi wanaelewa? Jatu haizalishi madeni, lakini itazalisha mikopo ya faida. Na faida yake umeshaiona inarudije? Nawekeza miezi 6 imeshajilipa. Na ikiwezekana inajilipa mara moja tu. Sasa iko nzuri zaidi. Nikumbushe hii CEO mama, unaweza mashamba kama Kilombero nadhani ambako hatujamiliki tunakodisha. Kukodisha 100,000, si ndio? Sasa hii ndio tamu zaidi. Sasa wewe hutaki kumiliki, ina maana kila mwaka sasa utakuwa una 100,000 eka, si ndio? Kwenye mpunga. Okay. Mpunga mwaka huu tumepata magunia mangapi? 23 kwa eka. 24 kwa eka. Na huo ni mpunga. Hatuuzi mpunga, tunauza mchele. Gunia moja la mpunga linatoa madebe mangapi? Manne mangapi? Tuseme hayo 25 ya mpunga, gunia ngapi za mchele? 18. Tufanye 20, hatujakosea sana. Kwa hiyo una magunia ya mchele 20. Gunia moja shilingi ngapi?
Gunia la mchele 120,000.
120,000. Tuko pamoja jamani? Mimi hapa nasikiliza tarakimu tu. Mahesabu ya kibiashara. Sasa wewe umekodisha eka 100,000. Kodisha nyingi basi. 500,000 yako umekodisha eka 5. Zikalimwa kimfumo wa Jatu. Zinatoa mchele kila eka gunia 20. Eka zako 5 una gunia ngapi? 100. Okay. Nauza kwa 120,000 na shilingi ngapi? Halo? Milioni 12. Haya, ulienda ulimkopa huyu jamaa hela ngumu bwana, nikopeshe tu mimi 500,000 nitazirudisha chonde chonde. Kwa hiyo unachukua milioni 12. Mimi nikasema bwana, kwa heshima ulionipa chukua milioni kabisa. Yaani nipe huo mfumo, unaweka 500,000 unapata milioni 12. Nipe huo mfumo. Sasa yule unasema mzee maskini anatoka wapi? Kwa 500,000 ametoka. Jamaa anasema kama nyewe ni wana maombi, piga magoti sana uombe huo mfumo ufanye kazi. Utatingisha nchi hasa. Kwa sababu hapa ni wale tu naitaga matomaso mpaka aone ndio aamini, ndio watabaki huko. Lakini wakibaki treni ilishaenda, utaikuta imepita na Kigoma, ndio anashangaa na laiti ningekuwepo. Kwa sababu ile dirisha sasa likifunguka, hili hapa. Hili hapa. Sasa hili ndio sasa unatulia sasa. Wewe sio tu mwekezaji hapa, wewe unakuwa mwekezaji ndani ya mfumo huu na huu na ule hapa pote. Na wakaguzi wa mahesabu wakikaa wakasema kila share sasa sijui shilingi ngapi, na wewe unapata faida nyingine hapo. Faida ya ajira unayo, faida ya hisa gawio unayo, faida ya mazao tena kubwa kuliko unayo, na faida nyingine ipe kula ulipwe. Jamani, faida hizo ziko ngapi? Mimi nazijua ziko nyingi sana, lakini wewe endelea kuorodhesha mwenyewe uamini huu mfumo wa Jatu sio wa kawaida. Na kitu ambacho mimi katika Kutafakuri kwangu anasema Mungu anapombebesha mtu mmoja kuona hii, lazima uogope huyo mtu wa aina gani. Pigeni makofi kwa huyu kijana wetu jamani. Peter, simama ndugu. Hawezi kukuelewa. Peter, naona wote wamesimama. Njoo hapa baba. Si bado nina muda. Lakini naamini nyinyi ambao mlikuwa kwenye hii igizo, naamini mmeelewa sasa hata kuelezea. Mnamwona huyu? Eh? Ni nani? Eh? CEO. Mmemwona? Hii sura yake mmemwona? Na watu wanaongea. Mmemwona huyu? Mnamwona hapa? Mimi nasema hamjamuona. Wangapi ni mara ya kwanza kumuona leo hivi? Wangapi wamewahi kumuona huko? Kuna wengine nilishawafundisha siri fulani lakini nitairudia. Mimi naambia hamjawahi kumuona huyu. Haya, ngoja niruhusu bwana leo nikuchinje hapa hapa. Si umeniita mimi doctor na kuchinja hapa hapa. Hebu twende taratibu. Ili ni neno la hapa, okay? Ukilidaka ili leo utalala. Hata ndugu yako utakuwa unamwangalia kitofauti sana. Ili uanze kuelewa maana ya Jatu, kwa nini uithamini kama ni dirisha inakuonyesha kitu. Okay. Kwa wale wenzetu wa medical, anakuambia uhai wa mtu uko kwenye damu, sawa? Damu ikiisha you are gone. Sasa mimi nataka kumkatakata huyu jamaa. Alafu nataka wewe unanijibu tu vizuri. Uko tayari? Nitakachofanya nitahakikisha damu haipotei. Hii ni virtual thinking. Jamani, naanza nakata huu mkono pap haraka, naweka pembeni na ziba hapa. Yuko theater mahali pazuri sana. Sasa swali la kwanza, sio yupo hayupo? Eh? Yupo ila okay. Nakata na huu hapa chapu chapu hapa pap, si amesinzia? Naweka pembeni na ziba hapa. Yupo hayupo? Ila kwa hiyo huyu jamaa sio mkono ila ana mkono. Eh? Huyu CEO sio mkono ila ana mkono. Tuko pamoja? Eh bwana, mi yani hapa nakatakata tu. Tena naenda sharp sharp ili tu save muda, nakata hii miguu yote pap. Naweka pembeni na ziba na nini, damu kidogo lakini yupo. Nada anapumua. Swali, huyu jamaa yupo hayupo? Ila sasa hii swali inakuwa gumu. Naweza nikatoboa na macho, nikaondoa na masikio, nikaondoa. Swali lile lile, yupo hayupo? Ghafla utagundua huyu sio Peter. Huyu unamwangalia sio Peter. Peter yuko ndani humu. Hello? Huyu sio Peter. Hii. Sasa akavaa suti nzuri, kapigeni makofi nzuri kabisa ya kesho. Mimi nilivyojifunza kutazama watu namna hiyo, chongo yako hainisumbui. Natafuta wewe umebeba nini ndani yako. Peter yuko humu. Na kitu cha kwanza mimi naamini Mungu ametuonyesha iliyoko humo ndani ni hichi kitu sisi tunakisimulia hapa kinaitwa Jatu. Ndio kimetoka hivyo. Kwa kina mama mpo? Kina mama mko wangapi? Sasa zamani wao tunasema kina mama muda ukifika you go on labor, si ndio? Maana kwenda labor maana yake kwenda hospitali to bring a new baby, si ndio? Sasa wanaume nikisema you are also in labor mtanipiga mawe. Hello? Sio? Nikikwambia you are in labor unanikasirikia. Alafu tumbo lenyewe nyembamba nyembamba tu, hii labor inatoka wapi? Think again. Serikali ya Tanzania ina wizara ya kazi na kadhalika. Kiingereza inaitwaje? Sema kwa sauti bwana. Mbona una Kiingereza ile wizara fulani fulani inaitwa wizara ya nini? Ministry of, it's a ministry inayoshughulika na people in labor, not just ladies, everybody. Sasa hiyo ni shule ingine hiyo. This young man has been in labor for a long time.
Now it is time to bring it out. Kwa hiyo ukisikia mtu is in labor, una maono. Maono ni kama mimba, ni kama ujauzito. Na usipojifungua ukatafuta hospitali sawa sawa, inakuua. Tuko pamoja? Kwa hiyo ndugu yangu, unapomwangalia mtu sijui yukoje, chunga amebeba nini. Itakushangaza siku moja akijifungua hiyo kitu. Sasa hii ni lugha ya Kiswahili kidogo imepelea, lakini when you are in labor it means you have something within you, ndio zawadi tunasema umetuletea duniani. Okay? Kwa hiyo mimi namheshimu sana kijana. Being able to conceive the idea and bring it out. Ina maana hiyo imagination iliyokuwa nayo, alikuwa anaongea na mwenye kutoa maono mazito mazito. Kama unaamini Mungu, mimi naamini hivyo. Huwezi ukabahatisha haya mambo alafu ukataka watu milioni 15 wafaidi. Niletee watu ambao ni mabilionea, wanataka kila mtu mwingine awe bilionea. Niletee, wako wapi? Sasa nataka uajiriwe, sio kuwa mwekezaji. Pigeni makofi kwa huyo. Muendelee kumuombea huyu. Kwa sababu akizimika kabla hajaachilia kila kitu, aachilie mpaka tukate ile umbilical cord, tuseme now you can go. We have the totals, no problem. Tuko pamoja? Kwa hiyo nyinyi ukijitambua ukakubali kuwa mwanahisa na mkulima, ina maana wewe uko tayari hii umbilical cord ikatike, huyu jamaa apumzike sasa. That's how powerful Jatu is. Na haibagui. Yaani kuna wakati nikiwaza hivi nasema suppose ile misaada yote inayotolewa ikakataa kuwapelekea magunia ya chakula, ikasema tu hebu nendeni weka kwenye huu mfumo, ina maana unaweka kitu perpetual. Can you imagine shule zote njaa njaa, uji hamna. Nenda waangalie ile inaitwa capitalization ya shule, hela zinaenda kuendeleza shule au kulisha shule ni peanuts, lakini sio kwenye mfumo kama huu. Hii ni amplifier ya ajabu sana. 6 months shule imetoka moja kwa moja, hairudi nyuma tena. Weka milioni 5 hapa kila mwaka, angalia nini kinatokea. Tuko pamoja? Sijui mnaelewa hii. Tutafika huko, lakini nyinyi sasa hii siri mmeidaka. Kwa hiyo unamiliki mfumo wote wa thamani wa kitu kinaitwa kilimo. Karibuni sana na tuendelee kumpongeza kijana wetu huyu tena na tena. Ni pause hapa, nina michapo mingi naweza nikakusimulia ukaogopa ninavyoiona Jatu. Kifupi, Jatu sio kampuni ya bilioni 5, 6, 10. Kwa nini? Kwa nini? Hizo hela nani atakuwa nazo? Tafakari na mimi. Nani anayetengeneza bilioni? Ni huyu jamaa? Eh? Ni huyu jamaa? Yule kijana wa masoko ulieleza vizuri. Hela yote inarudi kwa wawekezaji kwa ngazi tofauti tofauti. Sasa wale wenzetu wa kodi watasubiria pale, tumeshalipa gharama zote, ndio inaenda huku. Lakini mkulima sema uza mazao, ameshapata faida hata kabla hesabu hazijapigwa za mwaka. Mshahara wako umeshapata, mteja umekula na bonus umepata. Yaani mimi nikiangalia natamani hii tumbo iongezeke kidogo, labda angalau. Thank you so much. It's always wonderful kuongea na vijana na watu. Niahidini kitu kimoja, usikate tamaa. Hebu thubutu for once. Jaribu hii kitu. You need very little kuanza hii kitu. Karibuni sana, nakaribisha maswali. Makofi kwa CEO wetu. Thank you so much. Najua mnanikumbusha mbali sana. Mimi nimefundisha chuo kikuu tangu mwaka 1985. Sasa ukifundisha ukamaliza watu hamna swali, unaogopa. Hawakuelewa kabisa au wameelewa sana? Eh? Mmeelewa sana. Sasa usubiri kwenye mtihani. Swali, karibu kaka. Simama.
Sijaelewa kwenye mchakato wa kwenye kuwekeza hapo. Umetutajia tu kwamba unawekeza shamba, gharama za shamba pale, na ukatutajia kwenye mauzo. Hizi gharama za hapa katikati kama kuna Zote za kilimo. Sijui labda safi na
Sasa umeshajiunga tayari na Jatu au bado? Bado. Ukijiunga utagundua huu mfumo wa kilimo ukoje. Gharama zote zimeainishwa. Kwa hiyo unapoambiwa nunua eka Kilindi kule Tanga au wapi kule Kilombero, Mbingu au Kiteto, ile figa utakayoilipa imeshalipia in the average kila kitu mpaka utakapovuna. Hakuna mtu atarudi kwako tena kusema ongeza hela. Kwa hiyo ukilipa 550,000 imeshalipia umwagiliaji, imelipia kuvuna, kupalilia, kupanda, kila kitu. Kama kuna nini nitaruhusu wale wataalamu wa, tuna mtaalamu wa kilimo hapa. Yes, karibu.
maana utakuwa unafanya kila msimu unalima. Kwa hiyo pamoja kwamba lile eneo litakuwa ni la kwako, si ndio? Kwa mujibu ulivyosema. Kwa hiyo utakuwa na kila msimu una expense unanunua.
Niruhusu wenzangu waongezee, lakini ninavyoelewa mimi ukishanunua kitu sasa si chako. Kwa hiyo ni one time cost. Baada ya hapo nadhani itakuwa ni kama unajikodishia wewe. Nadhani kila mwaka ni ile gharama ya uendeshaji tu, si ndio? Na hiyo unaweza ukaruhusu ikawa inatoka kwenye mazao yako. Maana sasa wewe mwaka wa kwanza ndio heavy, lakini baada ya hapo shamba ni lako. Kama ni 550,000 eka moja, alafu 200,000 ndio gharama zote. Kwa hiyo ninaona kila mwaka kwa eka wewe utalipa hiyo 200,000 tu. Na hiyo tayari itakuwa recovered kwenye mazao yako. So you may not even feel it. Karibu baba.
Ina maana kwamba haijalishi kwamba wewe uko wapi.
Pigeni makofi jamani. Pigeni makofi mengi. Rudia tena sentensi hiyo, waambie na wenzio, haijalishi uko wapi, utamiliki ardhi, huu mfumo wa kilimo popote Jatu ilipo. Umeelewa hiyo? Kwa hiyo usiseme sisi kwetu ardhi ilishaisha. Najua ndugu zangu pale Vihamba ndio hivyo tena. Na saa hizi mnalima vanila, ameshakatakata kahawa zote. Lakini sasa hapa popote. Kwa hiyo unaweza ukakaa hai baba, una shamba Kilombero, una shamba sijui Kiteto, una Kahama, popote. Ndio raha ya hii kitu sasa. Huu ndio tunaita uwekezaji. Jamani, mbona wenzetu wako majuu wamewekeza kwenye makampuni hapa, wanakujaga hapa? Sasa na wewe kuwa hivyo hivyo sasa. Ndio maana ya uwekezaji, uwekezaji hela yako iliyoenda kule na sasa hii sitaki kwenda huko. Palipo na hela yako na moyo wako ndipo. Wangapi wahubiri kama mimi? Palipo na hela yako ndipo na sasa moyo wako ulipo ndio hela yako ilienda kule. Sasa wewe kaa hai, lakini moyo wako ulishatangulia kule, si hela iko kule. Kwa hiyo wewe tulia tu, subiri mahesabu. Na sisi tunaahidi uaminifu wote. Mmeelewa hiyo siri nyingine? Ziko nyingi. Unamiliki popote, huhami. Hamna kusema jamani tunahamia Kiteto. Wewe baki tu huko. Multiplier power kwenye investment. Inafurahisha sana. Na saa hizi kuna WhatsApp group inahamasisha wenzetu walioko majuu huko diaspora wagundue hilo kwamba wakituamini wawekeze tu huko huko waliko, hela itawarudia huko huko, au chakula kitawalisha ndugu zao walioko hapa. Swali lingine. Karibu kaka.
Yaani kutokana na pesa yangu ile ambayo naenda kuiwekeza
Kwenye nini kilimo tuseme.
kwenye kilimo.
Sawa.
Hii ni visual kwamba mimi sijiinvolve moja kwa moja kule shambani, ila pesa yangu ndio inaongea.
Inaongea.
Sasa Jatu inamwashua vipi huyu mwekezaji kwamba gharama zilivyoenda ni sahihi na mavuno yalivyokuja kuvunwa kwamba ni sahihi, inaashua vipi? Sasa mimi nakuwa na uashua vipi, yani na uhakika gani, inatumia vigezo vipi mpaka mtu mwekezaji anakuwa anaamini?
Ni swali zuri, nitamwacha ili CEO liseme, maana ili liingie moyoni. Mimi nikiongea watasema mwanasiasa anaongea. Huyu anataka aweke hela, anaaminije haya tunayosema yatakuwa ili aweke hela yake? Au nimelielewa sawa swali lako? Kwamba kweli akiweka hela yale mazao atayapata. Na hii ni siri nyingine, ni swala la imani hilo.
Karibu sio.
Na ili nitaunganisha na nitaanzia pale alipouliza kaka swali kwamba unapokuwa umenunua hizi gharama zinakuwaje? Sisi tunachokifanya kwenye kila zao tunalolima, kwa mfano sasa hivi tuna mazao ya nne nne tunayolima. Tunalima mahindi Kiteto, tunalima alizeti Kiteto, tunalima mpunga Kilombero na maharage Kilindi Tanga. Tunachokifanya, tukishafanya utafiti wetu tukajiridhisha na gharama zote zitakazohusika hatua ya kwanza mpaka hatua ya mwisho, then tuna display, tunawapa wale wote ambao wako interested. Mpaka sasa tulishatoa gharama zote hizo. Kwa mfano kwamba nataka kulima mpunga, hatua ya kwanza ni kulima labda kukatua kwa awamu ya kwanza, kulima ni shilingi 30,000. Hatua ya pili tutarudia kulima kugeuza, labda ni shilingi 25,000, 30,000 au 40,000, tunakuandikia pale. Kuna gharama ya planta kupanda ni kiasi fulani. Mbegu tutakazotumia tutanunua mbegu kwa kiasi hichi, mbegu ambayo itakuwa ni kiasi, tunakuandikia pale. Sasa kazi yetu tunayokuwa tunafanya hatua ya kwanza mpaka ya mwisho ni kuhakikisha kwamba hatua zote zinafanyiwa kazi, na kule kila kuliko na shamba tuna kituo maalum kinachohudumia. Kwa mfano tukisema Kilombero tunalima, ukienda Mbingu pale Kilombero vijijini tuna kiwanda cha Jatu na ofisi ya kilimo iko pale na huduma zingine. Kila hatua inakuwa inaandikwa, inaandikwa, inaandikwa na zinawekwa pale. Mkulima ana choice mbili. Aidha akasaini mkataba huku awali zikaenda zote zikafanyika na akaja akasaini mkataba mwingine wa kukubali hatua zilizofanyika, au akawa anaenda kushuhudia shambani kila stage na anasaini kilichofanyika, kwamba ni wakati wa kulima, shamba hili hapa limelimwa, ndio umeridhika, una sign, hiyo stage imetoka. Hatua ya pili ni kupanda mbegu, hizi hapa tumepanda, umeridhika, una sign. Mpaka hatua ya mwisho ya kuvuna. Sasa tumevuna gunia 10 au gunia 23 kwa mfano za mpunga, hizi hapa tumezipokea, ndio una sign. Then inakuwa inahama kutoka idara ya kilimo tunaingia sasa kwenye idara ya viwanda. Mtu ambaye ana viwanda, kile kiwanda chetu, maafisa ugavi wananunua yale mazao. Sisi tunachofanya ni kudisplay bei za kila siku. Ukiingia kwenye website yetu utakutana na bei za kila siku kwa kila zao husika. Unaangalia leo nataka kuuza mchele wangu au mpunga, bei ni hii hapa. Na hii bei tunaipanga kulingana na bei halisia za eneo husika baada ya kuwa tumeondoa madalali. Chukulia mkulima wa kawaida ambaye hayuko kwenye mfumo wa Jatu anaweza akawa anauza kwa shilingi 8,000, lakini sisi Jatu kwa wakulima wetu wanauza 8,500 kwa sababu hakuna dalali. Maana yule anayeuza kwa 8,000 anauza kwa dalali, dalali atakuja kuuza kwetu labda 8,500 au ataenda kuuza kwa mtu mwingine. Kwa sisi tunakupa bei ambazo tumeshaondoa huo mfumo, unauza kwa bei ya standard. Ukishasema nataka niuze, sio tena uende kule kiwandani kuchukua magunia na kuyasomba uyapeleke kule, hapana. Ni swala la wewe kupiga simu, unajua stock yako ni gunia 20. Unasema leo nataka niuze gunia 10. Unapiga simu moja kwa moja kwa mkuu wa idara ya fedha. Ukishapiga simu kule, ana calculate mahesabu yako, anakupa muda. Kufikia muda fulani tutakuwa tumeshakuingizia pesa kwenye akaunti husika, maana utakuwa umeandika barua umeambatanisha na namba ya benki ambayo itatumika wewe kupokelea pesa. Then ukishapokea pesa yako, then unakuwa umekatwa madeni ambayo ulikuwa umeingia. Kwa mfano tunasema kwamba tunakukopesha 2 ya 3, wewe unalipa 1 ya ngapi? Ya 3. Kama gharama ilikuwa 600,000, hatutaki uchangie zaidi ya 200,000. Hiyo 200,000 unaipeleka kule SACCOS kama akiba. Then wanakupa 400,000 kama mkopo. Baada ya kuwa umevuna, utalipa lile deni la SACCOS ambalo ni 400,000, na ile 200,000 yako ya akiba itaendelea kuwepo pale. Kama utaitaka, utarudi utafuata procedure za kuchukua akiba ya SACCOS. Utaenda utaiomba, utachukua pesa yako yote. Lakini shamba lako bado liko under our supervision. Tunahakikisha kwamba wakati ambao sio wa kilimo, kwa mfano sisi tunalima maeneo ambayo kuna wafugaji, wasipitishe pitishe ng'ombe kwa ajili ya kuharibu lile shamba. Kunakuwa na walinzi. Na hata katika mchangano tunaokupa utaona kuna gharama za ulinzi zinakuwepo ziko pale. Kwa hiyo huu ndio mchakato unaoanza kuanzia hatua ya kwanza mpaka hatua ya mwisho. Sisi sehemu yetu kama management tunaahidi uaminifu na tunatakiwa kutekeleza uaminifu, lakini wewe kwa sehemu yako unatakiwa uweze kusimamia na kufuatilia kujua kila hatua imefanyikaje, na tunakuwa tunakupa vielelezo vyote kulingana na hatua hadi hatua. Lakini vile vile kingine, kuna mikataba maalum ambayo lazima usaini baina yako na kampuni kwa ajili ya kuweka bayana kipengele baada ya kipengele na kujua pia inapokuwa imetokea hali fulani ni nini kitafanyika.
Pigeni makofi. Jatu unamaanisha eh? Eh? Umesikia hiyo baba? Imekaa vizuri kabisa. Mimi mwenyewe naipenda sana. Sasa usafiri uende Kiteto, utoke kule uende kule.
Inaitwa farm management. Jatu inakupa huduma kwa ujumla wake, inaitwa farm management. Kwa hiyo inaendesha uwekezaji wako kibiashara kabisa, tena kwa faida kubwa. Swali lingine, karibu kaka. Leo akina mama wamekaa kimya, wameelewa kuliko akina baba.
Asante. Kwanza namshukuru manager, yani CEO kwa maelezo yake, lakini na swali moja dogo ni kwamba ameeleza kwamba nani mtu terminology hizo imefeli, mtu ambaye anashiriki kwenye kilimo cha Jatu, ndio watakuwa wanamueleza kila kitu kwamba katika hatua ya kilimo mwanzoni kabisa katika kulima atoe shilingi ngapi, labda wakati wa kugeuza, labda tunasema kupiga aro ili shamba likae vizuri, atoe kiasi gani, wakati wa kupanda aidha wanapiga planta au wanaembeka kwa mikono, kama mfano mpunga, atoe shilingi kiasi gani, alafu labda katika palizi atoe, wakati wa mavuno atoe, si ndio? Wakati wa kupeleka sokoni, kufanya mchakato mpaka ende nani kiwandani mpaka ende sokoni atoe kiasi gani. Hiyo nimeelewa vizuri, lakini sasa kwenye kilimo kina riski zake, labda inaweza ikatokea hali yao ikawa mbaya zaidi, si ndio? Au inaweza hasa jua likakauka au wadudu viwavi wakawa wamekula mpunga. Unajua Kilombero kuna kuwaga na viwavi mara nyingi, au kwenye mahindi pia kunakuwa na viwavi. Sasa huyu mkulima atakuwaje? Na maana lazima apate faida, maana ameshatoa. Nyinyi mnamhakikishiaje faida yake au kipato chake kwa huo mwaka,
Swala la bima na
au tuseme security ya pesa yake?
Jatu,
Jenga afya, tokomeza umaskini.
ukiangalia huu mtiririko wa Jenga Afya Tokomeza Umaskini unakuwa umebeba sehemu zote. Tunaposema tunalima na mkulima, kwa nini tulime na mkulima? Ni swali la kwanza lazima ujiulize. Hatulimi na mkulima kwa sababu tunanufaika wewe kwa kufanya farm management kwamba kampuni inaingiza faida. Sawa, inaweza ikawa inaingiza, lakini sio main business ya kampuni. Tunachokifanya kwenye kilimo mpaka kukiingiza kwenye mfumo wa Jatu ni kwamba tunao mpango wa kuwalisha Watanzania wapatao milioni 14 hadi 15 ifikapo 2023 22. Si ndio? Watanzania milioni 13 kuwalisha, huwezi ukawa unawalisha kwa sababu hiyo ni nchi zaidi ya Rwanda, unajua eh? Si ndio? Huwezi ukasema unalisha watu kama hao pasipo kujiandaa kwamba utawalisha kwa kutumia chakula kipi na unalima wapi. Kwa hiyo tukawa kampuni tunalenga kulisha watu wengi wakati hatuna uhakika na malighafi za viwanda tutakuwa tunatoa wapi. Kwa ndio maana mkakati wetu ni kwamba wakati sisi tunatengeneza maafisa masoko ambao wanaongeza wateja watakao kuwa wananunua bidhaa, tunatengeneza pia kundi lingine la wakulima watakao kuwa wanalima kwa wingi, na sisi kama kampuni tutafute mashamba mengi huko wilayani, huko kila wilaya tuweze kupata ambako mazao yanapatikana. Ila hakuna sehemu ambako tena utaenda utapata ardhi ya kukutosha kadri unavyohitaji. Kwa mfano, utakuta mahitaji yetu tunataka kulima tupate tani 1000. Lakini shamba letu ni ekari mia ngapi? 500. Ekari 500 kupata tani 1000 labda ni ngumu. Unafanyaje ndani ya hilo shamba ili kupunguza usumbufu huo? Tunachoahidi mwanachama wetu ni kwamba unaponunua ardhi chini ya Jatu, kwanza ile ardhi unatakiwa upate hati. Lakini hatutokupa hati leo umelipia, kesho tunakuletea hati shamba lako hili hapa. Hapana, hatufanyi hiyo biashara. Tunachokifanya tunakwambia mkakati wetu ni kwamba Kilombero tunataka tuwe na ekari 1000 ambazo zinamilikiwa na wanachama wa Jatu, zikisimamiwa na kampuni ya nini? Ya Jatu. Hizi ekari 1000 tukishazinunua, tutatengeneza miundombinu ya kisasa ya umwagiliaji kuhakikisha kwamba shamba hili linafanya production muda wote bila kujali hali ya nini? Ya hewa. Then ukikubaliana na hilo, tuko radhi twende kukutafutia shamba tulinunue, tulitengeneze. Ile miundombinu sio ya kwako. Miundombinu ya umwagiliaji ndio ya kampuni sasa. Na hapa tunatumia mfumo kama wanaotumia kwa mfano DAWASA. Wao wamesambaza mabomba ya maji, si ndio? Wewe unatumia maji, lakini yale maji unayotumia si unalipa bili. Ingeruhusu kwamba kila mtu achimbe kisima, inawezekana sio wote ambao wangeweza. Kwa hiyo sisi tunafanya mfumo huo. Kama kampuni ni rahisi kununua mitambo ya umwagiliaji na kuiweka kwa ekari 1000 zote kwa gharama ambayo ni nafuu ukilinganisha na vile ambavyo mtu mwenye eka 10 angeambiwa anunue hiyo mitambo. Then tunakuwa tuna charge service charge kwamba ili bomba ili mitambo ifanye kazi imwagilizie maji mazao haya, kuna gharama hizi zinaongezeka, tutaziongeza kwenye running cost za ule mradi. Unaelewana?
Ambapo sasa mwisho wa mavuno tutakwambia pamoja na gharama zingine kuna hizi gharama za management ya hii mitambo ilitumika na zenyewe tutazikata pale. Kwa kutumia miundombinu ya kisasa ya umwagiliaji tuna zaidi ya 65% ya uhakika wa kuvuna kutokana na kwamba tuna uwezo wa kucontrol hali ya hewa. Lakini in case imetokea hatujapata hiyo faida tuliyokuwa tunategemea, ndiyo maana kupitia SACCOS. Jatu SACCOS haijaanzishwa kwa sababu kuna SACCOS tu, hapana, imeanzishwa kwa sababu ya kubeba mradi wa kilimo kwa mkulima, kwamba mkulima anayekopa na Jatu, anayetaka kulima na Jatu, tunataka mlime kwa wingi ili tupate malighafi nyingi, lakini nyewe mtakosa nini? Mtaji. Sasa kama tunamwahidi mwanachama wa kawaida anayetengeneza na afisa masoko wetu kwamba ana uwezo wa kutengeneza faida ya milioni 50 kwa mwezi, hiyo ni asilimia kama 40. That means kama yeye ana uwezo wa kutengeneza asilimia 40 na kuingiza kwenye mfuko wake, ambayo ni asilimia 40 milioni 50 na kitu, ameingiza kiasi gani kwenye kampuni? Kuna zaidi ya milioni 60 mtu mmoja amefanikiwa kufanyaje? Kuzileta. Badala ya kuchukua hizi pesa na kuzipeleka kwenye benki za watu wakopeshe, tukaanzisha hii taasisi ambayo ina mpango wa kukua iwe benki, then tutazipeleka huko. Mkulima wewe unaenda unakopa pesa ya kilimo bila riba ili ulime kwa wingi, utuuzie nini? Malighafi. Sasa kwenye kukopa, unapokopa ni kwa ajili ya kilimo, tukaona tuweke bima. Hii bima ya afya ni kuwezesha mkulima. Sasa umekopa unaenda kulima, ikitokea kwa mfano maji yamekuwa mengi, yameharibu hata miundombinu, tumepata hasara, faida unaipataje? Hatuwezi tukaguarantee kwamba utapata faida, hilo hatuwezi, na hakuna bima inayofanya hivyo duniani kwamba inakuhakikishia faida. Sisi tunakuhakikishia kwamba hautapoteza mtaji.
Taji.
Kwa ndio maana tuna bima ya kurecover kile ambacho ulikuwa umeinvest, ili next season unaweza ukaendelea upya kwa kuhakikisha kwamba mtaji wako hakudhurika. Ndio maana tuna bima kwenye ile Jatu SACCO. Na unapokuwa unachukua ule mkopo wetu, tumeshakupa mchanganuo vizuri, na mchanganuo tunautoa mapema, na kabla ya kuanza kilimo unatakiwa umeshakamilisha process zote. Kwa mfano, sasa hivi tunaenda kulima mwezi wa 11, tunaanza kuandaa mashamba. Sasa hivi wakulima wetu wana mchakato wa kununua na kukodi, then wanaanza kuweka akiba yao kidogo kidogo. Fika mwezi wa 11, tarehe 30 mwezi wa 10, tumeshakadiria labda kwenye ekari moja ni 900,000, huu umeshachangia angalau laki ngapi? 3. Hii inatolewa SACCOS kule, wanachukua 900,000 jumla iliyokuwa imetengwa, wanaweka kwenye akaunti ya Jatu Kilimo. Jatu Kilimo walioko kule shamba hata hawajui kuhusu tunaosema ya masoko ya nini, hawajui kuhusu hicho kitu. Wao wanajikita na kwamba unapandaje mpunga na unalimaje, unavuna vipi. Wanapelekewa pesa, wanaanza kazi. Wakishavuna wanakabidhisha kiwandani. Kiwandani kazi yao ni kuzalisha bidhaa, hawajui kuhusu network marketing na nini. Wakishamaliza wanakabidhi hao product. Hao ndo wanajua mfumo mwingine unafanyikaje, mkulima alishanufaika, kila mtu ameshafanya pati yake. Kwa hiyo in order to control that risk, ndio maana tukaona kwamba tutengeneze kitu ambacho ni sustainable. Tunaposema kampuni yetu inaenda kwenye soko la hisa mwaka huu, lengo kuu ni kukuza mtaji kwa ajili ya kununua zana za kisasa. Tumeweka bajeti kubwa sana kwa ajili ya kununua mashine za kuchimba visima. Tutakapokuwa tukisema tunaenda labda Karagwe, tunaenda Kahama kuanzisha mradi, tukisema nunua shamba, unajua unanunua shamba ambalo litakuwa na maji, litakuwa na miundombinu, litakuwa na ofisi ya kilimo, litakuwa na wataalamu wa kilimo. Kwa hiyo somehow kuna pasenti kubwa za assurance ya kwamba production unayoenda kufanya, investment yako inaweza ikakulipa na ikapunguza hasara.
Umeelewana? Piga makofi. Asante sana CEO. Na jamani, mimi niwaambie pia, niongezee tu kwamba siri ya biashara ni management. Na mtu asikuahidi chochote kingine. Siri ya management ni nini? Unaweza kadhani hii ni kwa sababu ya wasomi. No. Hata Mungu anasema, kwani wewe na mimi tunamiliki nini chini ya jua? Hakuna. Samahani jamani, mimi nasoma na neno kidogo linakuhamasisha. Nilipata ile jibu Mwanzo 1:26. Binadamu aliumbwa kumanage, basi sio kuown. Ila tunafanya hii ownership kwa sababu ni sheria za nchi. Lakini siri ya mafanikio hasa ni management. Na imeahidiwa ukimanage vizuri unaongezewa. Sasa hiyo ni siri, nenda wewe usome mwenyewe huko, utaona kwamba siri hii, wewe unakuwa mwekezaji, unapewa fursa ya kutoa ushauri, umanage vizuri na mambo yanaongezeka. Kwa hiyo mimi naamini kabisa katika hili ndio hapa sasa kuaminiana kunapoingia. Na sio lazima.
Lazima uamini kwa nia na juhudi hizi na maandalizi haya naingia hapa. Na ndivyo tunavyoishi. Wengine wataita imani, faith, sijui nini, lakini ndio siri. Mkulima anapopanda mbegu, wewe unajuaje ukitoka tu kunguru ameshaiondoa? Unajuaje? Ukianza na hofu sana utaambiwa hutapanda. Sema bwana, kila nikipanda kuna wale kunguru na nani wanakuja wanakula kila, hutapanda. Kuna kabila zile zingine mwaga nyingi kunguru ashibe, ataziacha zingine zitaota. Haya. Lakini kifupi, Jatu ni mfumo wa maisha. Kumbuka hii kabla haijawa mfumo wa biashara. Ukiconnect hivyo viwili utagundua kwamba bila kuaminiana hamna ushirikiano. Jamani, si mnaelewa hizo ngazi? Kuna ngazi ya undugu inazalisha tu mawasiliano. Uhusiano unazalisha mawasiliano, basi tunapigiana simu na nini, lakini mambo nyeti akija ambia huyu jamaa usimwambie. Lakini ukitaka kwenda ngazi ya kijatu inaambua tuaminiane ili tushirikiane, ndio hii hapa. Wewe kuingia ushirikiano na Jatu, ingia hapa, ingia hapa, ingia hapa. Na ukiwa na msuli wa ujasiriamali, ingia hapa. Hapo tuko pamoja. Lugha inabadilika yote kabisa. Karibuni, maswali yamekuwa mazuri. Mama leo umeelewa sio? Na hapa kwa kweli tuendelee kuhamasishana hapa. Ndio maana ya umoja. Sasa kama inafika katikati mtu anabadilika, ujue pale tayari umeshaleta mbegu tofauti katikati ya wengi. Lakini kama mkurugenzi alivyosema, hiyo haki unayo. Sasa ukitaka kujitenga, ujue unajitenga na makando yake yote. Sasa yana matatizo yake, lakini tuamini kwamba haitatokea. Ridhisha mdogo wako, ridhisha mtoto badala ya wewe kuondoka, kwa sababu Jatu ni endelevu. Karibu.
Mimi nashukuru na sasa naanza kuipata kidogo kidogo.
Unaanza kupata kidogo kidogo.
Naanza kupata kidogo kidogo kwamba sasa kwamba kampuni yetu ambayo inaitwa Jatu kwa sasa labda tunasema tunaingia kwenye ulimaji wa kisasa. Je, kwa sasa labda kuna miundombinu kama matrekta ya kulimia kwenye mashamba au miundombinu zimetengenezwa au ndio sisi wanachama ambao tunaanza tunakwenda kuwekeza? Hebu nisaidie hapo kwamba zipo au ndio sisi tunaanza kuwekeza hizo rasilimali zetu.
Asante. Jatu imesajiliwa mwaka gani? Niwaulize nyie. Swali la kwanza. 2010 na ngapi? Tulianza miradi yetu mwaka gani? 2016 ilikuwa ni tarehe 20 ya mwezi wa 10. Obviously tumeanza mambo yetu 2010 na ngapi?
Si.
17 rasmi. Tunapoongea sasa hivi, tunaposema tunalima, tunataka tulime nchi nzima, lakini hatujakamilisha nchi nzima. Tumeanza Kiteto. Ukienda Kiteto utakutana na ofisi, utakutana na mashamba, utakutana na mazao, utakutana na magari. Ukienda Kibaigwa utakutana na kiwanda kinazalisha bidhaa hizo hapo zinatoka kwetu. Sio kwamba tumeenda kupangisha kufanyaje. Ukienda Kilindi Tanga, sasa hivi tunajenga kituo kizuri kabisa cha kisasa. Kwenye kituo tunapojenga tunaweka mashine, tunaweka vitendea kazi vyote kuhakikisha kwamba tunafanya processing yote inakamilika. Ukienda Kilombero utakutana na mashamba, utakutana na kiwanda, utakutana na mashine, utakutana na kila kitu. Lakini vile vile tunaposema tunaenda kulima, sisi hatukodishi matrekta au vifaa vyovyote vile. Kazi ya kampuni ni kumiliki hizo zana ili bei ipungue. Kilombero huwezi ukalima chini ya 45,000 hadi 50,000 kwa wakati ule wa msimu umechanganya, kila mtu anataka trekta. Sisi tukikwambia bei ni shilingi 30,000, 35,000 haipandi kwa sababu ya sure kwamba tunazo hizi machinery, tutafanya sisi kama sisi. Kwa sababu tunazo hizo trekta, tunavyo vifaa vya kulimia, vya kupanda, vya kuvuna. Tunachofanya sasa hivi ni kuongeza viweze kuwa kwa wingi, kwa sababu hata kilimo tunafanyaje?
Nakikuza.
Tunaongeza. Kwa hiyo tunaendelea kufanyaje? Kuboresha na kupanuka, lakini tayari tulishaanza. Mwingieni kwenye website yetu mtasoma pia kule, mtakutana mpaka na company profile na inaelezea hatua hizo zote.
Pigeni makofi. Jatu sio kwamba haipo. Jatu ipo. Ilishabadilika kuwa karatasi sasa iko ardhini, ipo. Ipo. Na kama ninavyosema, tumia uamini. Nadhani hata fanya utalii wa ndani ili imani ipande. Wanaruhusiwa wanachama. Nenda zunguka. Kibaigwa pale unasafiri kwenda Dodoma, hebu simama kidogo. Nenda angalia, jiridhishe. Sasa sisi tunataka kama Juzi nilisoma mwenzetu anataka anunue magunia 100, tani 140,000 kwa mwaka. Si ndio kwa mwaka? Sasa na sisi tukisema sisi magodauni yetu yaweze kubeba tani labda 300,000. Sasa lazima uwe na magodauni mazuri, mashine za uhakika, kilimo cha uhakika, kwa sababu sisi tunataka tuzalishe hayo mazao wenyewe. Kumbuka uwekezaji unaanza kwenye kilimo. Wenzetu wananunua kwa wadogo wadogo wale, sisi tunataka tulime wenyewe. Unaiona hiyo tofauti eh? Basi niwatakie amani. Nimemaliza semina yangu kwa leo. Karibuni tena Jumamosi. Kila Jumamosi hadithi tofauti. Leo mmeona nilivyomchinja CEO wetu. Nenda kule ujue Jatu imezaliwa kwa namna hiyo. Na mimi naamini sio kitu cha kubahatisha. Kinahitaji uingie jumla jumla, faidika na fursa. Ni kubwa. Mtu mmoja ni too much. Salute. Asanteni sana. Mungu awabariki.